Mtazamaji wa Ayoma TV ambaye unajiunga nami hivi sasa kupitia kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube, lakini Ayoma TV ndani ya Instagram. Kama nilivyokujuza hapo awali kuwa timu ya Ayoma Media tayari imeshatia kambi hapa katika mkoa huu wa Mwanza, jiji hili. Tupo ndani ya dimba la CCM Kirumba, na kubwa hasa ambalo limetuleta hapa ni kuzungumza na msimamizi wa uwanja huu, mwite meneja wa uwanja huu. Atajitambulisha kwa majina yake na tutakwenda kusikia yanayoendelea katika uwanja huu hivi sasa ni yapi. Karibu ungana nami ili upate kusikia kipi hasa meneja anakwenda kutujuza. Kiongozi, habari yako?
Salama, habari za kwako?
Salama, kwema.
Nzuri kabisa.
Kwa faida ya wanaokusikiliza hivi sasa na kukutazama, wangependa kukutambua kwa majina.
Kwa majina anaitwa Jonathan Mkumba, meneja wa uwanja wa CCM Kirumba.
Naam, meneja wa uwanja wa CCM Kirumba. Tumefika hapa, tumeona hali ya uwanja jinsi ilivyo, marekebisho madogo madogo yanaendelea hivi sasa. Kipi hasa ambacho unaweza kuwajuza wanaokutazama, kwa faida wanaokutazama hivi sasa kinatakiwa kufanyika katika uwanja huu?
Hapa kwa sasa tuna mategemeo ya kuwa na mechi tarehe 18 mwezi wa 12, mchezo ambao utakuwa kati ya Geita Gold pamoja na kicheza na timu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa kutokana na mchezo huo, sasa hivi sisi kama uongozi wa uwanja na tuna kazi yetu kubwa tulionayo ni kwamba tunafanya maandalizi ya kuandaa huu uwanja uwe tayari kwa ajili ya huo mchezo, na ndio maana unaona mpaka sasa katika huu uwanja tayari tuna mashine ambayo inaunyoa kwa ajili ya kuweka katika hali ya ambayo inastahili kuchezwa mpira kwa kawaida.
Uwanja dhahiri shahiri unaonekana kuwa na manyasi mengi zaidi. Hii inatokana na kutokuwa na mwendelezo mzuri wa kusafisha au ni mvua kwa ujumla zinaleta madhara.
Na kwanza uwanja utakiwa na nyasi. Uwanja uwe mzuri lazima uwe na nyasi. Sasa hii swala la kukua inatokana kwanza hapa unajua kwenye uwanja huu kuna rutuba nyingi. Kwa hiyo mvua inaponyesha kwa wastani mtakuwa mnafyeka kila wiki. Wiki iliyopita tumefyeka. Kwa hiyo ndio maana hata leo tunafyeka. Kwa sababu ukiziacha hivyo lazima zirefuke. Hatujafyeka naona kama, lakini tukishapitisha mashine utaona zinarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kurefuka kwa nyasi kunatokana na mbolea kuwepo kwenye uwanja, lakini pia sasa kuna mvua katikati hapo, mvua imenyesha, ndio sababu.
Kwa hiyo kumbe kikawaida huwa ni kila mara baada ya wiki moja inapopita uwanja unatakiwa ufanywe usafi,
Naam, uwanja wakati wa mvua tunafyeka kila baada ya wiki moja. Wakati wa kiangazi tunafyeka kila baada ya wiki mbili au tatu, kwa sababu kwenye kiangazi unakuta nyasi hazikui kwa haraka sana, zinakuwa kwa taratibu, kwa sababu unakuta maji ni ya kumwagilia, sio mengi. Lakini wakati wa mvua maji unakuta ni mengi, na kama unavyojua maji ya mvua yana virutubisho fulani ambavyo nadhani vinatoka kwa Mwenyezi Mungu tuseme. Kwa hiyo nyasi zinakuwa haraka sana.
vinavyopelekea nyasi zikue kwa haraka.
Naam, na ukizingatia na mbolea iliyopo sasa, mvua inakuwa ya kutosha sana na nini, na eneo lote linakuwa limepata unyevunyevu, kwa hiyo nyasi zinakuwa vizuri, zinakuwa kwa haraka na vizuri sana.
Meneja, hivi maendeleo ya uwanja au ubora wa uwanja huwa unachagizwa na nini hasa ili kuonekana kwamba uwanja fulani ni bora zaidi ya uwanja fulani?
Kwanza kitu cha kwanza kwenye upande wa pichi ni nyasi. Nyasi ziwepo nyasi. Kwa ukiachilia kuna nyasi zile ziko nyasi halisi ambazo zinatakiwa za mpira, lakini kwa sababu ya umri wa huu uwanja leo ukizitafuta nyingi zimeenda kuisha, zimekuwepo nyasi za asili ambazo zimeota ya maotea nyasi za asili. Lakini pia inatakiwa zitunzwe. Kutunzwa kwake pamoja na kuzipa nyasi mbolea, kuzipa maji, lakini pia kukata ukae vizuri kwenye level inayostahili. Hiyo ndio ubora wa kwanza wa uwanja, ni kwenye pitch. Uwanja ukizungumza, wanazungumza ubora wa uwanja, wanaangalia pitch. Halafu la pili wanakuja kuangalia miundombinu ya uwanja. Uwanja kwenye ukiachilia pitch sasa kuna miundombinu mingine, kwa mfano kuna vyumba vya wachezaji ni miundombinu wa kwanza, halafu kuna vyumba vya waamuzi miundombinu wa pili, lakini kwa kuna sehemu za watu kwenda kupata huduma, kwa mfano za kujistiri, vyoo na nini, na penyewe ni sehemu ya miundombinu.
Ndio,
Lakini pia wanaangalia huduma za maji, kwa mfano maji yapo katika hizo huduma za kujistiri watu, maji yanapatikana ambayo Kirumba yanapatikana yapo tena wakati wote ya kutosha, mabomba ukiachilia kwenye vyoo na mkiachilia kwenye vyoo hata huku nje yapo, lakini mbali zaidi hata kama yakiwa kuna sasa hivi kuna mgao wa maji katika mji wetu wa Mwanza, lakini wakati mwingine ukitokea mgao wa maji kwenye pichi yetu tunatumia pump tunamwagilia.
ya kutosha. Kwa sababu ziwa lipo karibu.
Kwa ndio maana uwanja wetu tunaukuta wakati Hata kiangazi chote kimeisha, huwezi kukuta umepoteza rangi yake ya kijani.
Mmemea.
Unakuta rangi ya kijani kwa sababu tunautunza. Na tunautunza kwa sababu ndio wajibu uliofanya sisi tuko hapa. Sisi tuko hapa tunawajibika kutunza uwanja. Kwa hiyo lazima tuutunze.
Moja ya changamoto ambayo inavikumba viwanja vingi na pengine jawabu likawa linachelea kwa mameneja ni kuhusiana na swala la vyoo. Imekuwa ni mtihani mkubwa hususan kwa viwanja vyetu hapa nchini Tanzania. Wewe kwa upande wako hili lipoje?
Vyoo shida ni moja. Vyoo vyetu viko vizuri, vimekarabatiwa vizuri, tena vimeunganishwa kwenye mtandao wa MWAUWASA unaochukua vyoo moja kwa moja, maji taka ile moja kwa moja unapeleka kwenye mfumo wao kule kutengeneza ambako unachakata maji taka yanarudi kwenye hali ambayo wanataka wao.
Maji taka.
Kwa hiyo tumeunganisha moja kwa moja. Shida hii changamoto inakuja kwa washabiki wetu. Unakuta kuna washabiki wanaingia humu, wengine sio wastaarabu, hasa wa upande wa wakina mama, sio wastaarabu. Wanapokwenda kwenye vyoo kule, baadhi, lakini sio wote, baadhi.
Sio wote, ni baadhi.
Wengine wakina mama ni wastaarabu, lakini kuna baadhi ya wakina mama ambao unakuta wanapoteza ustaarabu kidogo. Wanapokwenda kwenye vyoo vile, wanatafuta, wanachukua zile pedi, wanatupia kwenye maeneo ambayo maji taka yanapitia. Kwa hiyo ile pedi unakuta wakati mwingine ni kubwa, inaenda inaziba ile njia. Kwa hiyo inaleta msongamano, unafika mahala maji taka yanafanya nini?
Inaziba njia.
Yanarudi. Lakini hilo tumekuwa tukilimudu sana au tukikabiliana nalo, kwa sababu kukiwa na mechi kubwa kama hii ya Simba na Geita, tunao watu ambao wanakuwa standby kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo.
Yanagota.
Wanafanya marekebisho hayo, kama ikitokea damage eneo wanafanya marekebisho. Kwa hiyo huwa tunafanya hivyo, ndio maana tunakuwa mara nyingi sisi uwanja wetu unaonekana kwamba kero hiyo sasa kwa sasa haipo.
Unaona kuna haja ya uwanja wa CCM Kirumba pia na wenyewe kufungiwa taa ili mechi za usiku pia nazo ziwe zinarindima katika dimba hili?
Yaani kwanza sio kuona haja, ni mimi mwenyewe naomba kila siku itokee hivyo, kwamba ni vizuri kabisa na ingependeza sana na kila mtu angependa. Kwa watu wa Mwanza wote naamini, ukiachilia mimi, washabiki wa mpira wote wa Mwanza wanapenda uwanja wa CCM Kirumba ufungiwe taa. Lakini bahati nzuri labda niseme kwa jambo jema ni kwamba hivi siku za karibuni nyuma hapa kidogo nimeona serikali imekuwa ikituma watu wake kuja hapa, imetuma watu wengi kutoka mataifa tofauti kuja kuangalia jinsi ya kuweza kuweka mfumo wa taa humu. Nimeona watu wa kutoka wametoka kwanza wametoka Wizara ya Utamaduni, lakini baadaye wamekuja wengine, nimeona wamekuja wengine hapa kutoka amekuja fundi kwa mara ya mwisho hapa, ameonekana ametoka nchi gani, Italy.
Italy.
Amekuja hapa akaonyesha kwamba naye ni mtaalamu anataka kuweka taa, lakini baadaye alikuja mwingine hapa, nimeona ni Mchina yule, kama sio Mchina Mjapani. Nimemwona amekuja naye tukamtembeza, anasema nia yake anataka wanatengeneza nadhani gharama, mapendekezo, Kiswahili tunasemaje, kwamba wanafanya tathmini ya gharama halisi za kuweza kuweka taa humu, lakini pia achilia taa, hata hii pichi wameshaitembelea, lakini pia hata huku sehemu ya kukimbilia wameshatembelea, lakini pia wameenda mbali kabisa.
Tathmini.
Kwa mara ya mwisho wakati tumeongea na watu wa wizara wakasema wanafikiri hata kuweka viti kwenye sehemu ambayo hiyo wanakaa waweke viti tena, wakapendekeza kwamba kama 15,000 hivi. Kwa hiyo nadhani serikali ina mpango mzuri wa kuweza kutengeneza huu uwanja, japo kwa sasa ni mambo ya ndani sana, mimi siwezi kujua, lakini kwa picha hiyo naona kuna kitu nafikiri kinaweza kuja mbele yetu.
Na nina imani kwamba kila timu inapoleta mchezo hapa kuna mapato inayokusanya kutokana na viingilio vya mashabiki. Pengine huwa ni asilimia ngapi ambazo zinaenda katika uwanja husika uliotumika?
Mapato ya viwanja hivi TFF walifanya mazungumzo, viwanja hivi vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi.
Yes.
Kwa hiyo wanapofanya jambo hapa hawafanyi kwa kubahatisha. Walishafanya mazungumzo na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi washakubaliana kwamba kila mchezo unapofanyika hapa, chama kama Chama cha Mapinduzi ambao ni umiliki wa uwanja, wao wanachukua 15%. Kwa hiyo ya mapato, sio mapato yatakayopatikana, lakini baada ya kutoa kodi ya serikali.
Ya mapato yote atakayokuwa ameingia.
Wanapopatikana mapato yakipatikana, wanatoa kwanza kodi ya serikali. Ukishatoa kodi ya serikali, fedha zinazobaki zile sasa CCM wanachukua 15%. Kwa hiyo hii inasaidia na kuondoa ile propaganda inayokuwa mitaani. Maana mtaani kunakuwa na propaganda, watu wakiona uwanja umejaa watu wengi, wao wanakaa wanajua zile hela zote zinaenda CCM. Kumbe sio kweli. CCM inachukua 15% tu. Fedha za mpira zina mgawanyo mwingi sana ambao chama cha soka mpira taifa wanajua wao wenyewe jinsi wanavyo. Kwa hiyo lakini sisi, mimi kama meneja wa uwanja, ambacho ninachopata hapa baada ya mpira kuisha ni mgao wa 15% ndio tunajua unaingia kwenye akaunti ya Chama cha Mapinduzi.
Changamoto zipi ambazo wewe unazipitia katika uwanja huu wa CCM Kirumba?
Changamoto ni nyingi, kwamba kwa mfano tunapokuwa na mechi kubwa kama hizi lazima kuna changamoto, kuna kuwa na changamoto nyingi kwenye milango, kuna kuwa na vurugu, unakuta watu wengine wanaonyesha milango ya kupitia wanakataa, wanakuwa na mazoea, wanataka wapitie mlango waliouzoea, nayo ni changamoto pia. Lakini pia kuna kuwa na uharibifu wa miundombinu hiyo, kwa mfano koki za maji zinaharibiwa kwenye vyoo huko unakuta imeharibiwa. Na sasa koki ikishaharibiwa, maji yakianza kumwagika, huwezi kufunga maji.
Uwezo.
Inabidi uache yavuje tu mpaka mpira uishe, kwa sababu kufunga, ili ufunge maji lazima uende ufunge kwenye mita, na ukifunga kwenye mita maana yake umekata maji ya uwanja mzima.
Maji kote
Kwa hiyo inabidi uache yaendelee kuvuja mpaka mechi ifanye nini, iishe, ndio baadaye uende ufunge maji.
imalishe.
Kwa hiyo ni changamoto pia, na inakuwa huwa inatukosti gharama kubwa sana kwenye upande wa kulipa maji, chukua gharama kubwa sana, changamoto. Lakini pia yako mambo mengine madogo madogo ni mengi, huwezi kupokea watu zaidi ya 20,000 katika uwanja huu afu kukosa changamoto, huwa ziko nyingi sana na huwezi kuzitaja zote.
Rai yako kwa mashabiki ambao huwa wanapenda kuja katika uwanja huu wa CCM Kirumba ni ipi hasa?
Mimi na yangu ni kwamba naendelea kuwakaribisha waendelee kuja tena, waje kwa hamasa kubwa, kwa sababu uwanja huu kila kunavyoendelea kucha ndivyo amani yake, raha yake, burudani yake inazidi kuongezeka kila kukicha. Na bahati nzuri mkoa wetu wa Mwanza ni mkoa ambao kimsingi toka michezo imefanyika hapa watazamaji wa mkoa wa Mwanza ni wastaarabu sana.
Sana.
Wanakuja hapa wanatazama mpira, shida yao ni kuangalia mpira, huwa hawana shida nyingine. Baada ya mpira wanaondoka, hata kama ni wapinzani, ukionyesha mpira ukisha ukiondoka, unaona wote wamekuwa marafiki. Na upinzani wao hata uwanjani sio upinzani wa ugomvi kama walivyo maeneo mengine. Mwanza hiyo haipo. Kwa hiyo niseme nataka niwaase na niwasihi kwamba waje, hasa kwa mechi ya tarehe 18, waje, kwa sababu Simba unajua ni timu bora sana. Timu bora inafanya vizuri na sasa iko kwenye mkakati wa kuhakikisha kwamba inataka kuchukua ubingwa kwa sababu ni namba 3 pale. Anamfuata Azam.
Azam.
Kwa hiyo bado yuko kwenye ubora wake. Kwa hiyo waje wamwangalie, waje wamshabikie Simba, lakini pia wamuongezee nguvu. Unajua washabiki wakiwa wengi, hata wachezaji wanaona wanapata morali, wanakuwa na morali kwa kufanya vizuri, lakini pia wanahamasika sana.
Wanakuwa morale.
Wanaona kumbe tunachokifanya kuna watu wako nyuma yetu wanasupport. Kwa hiyo naomba waje wako wengi sana.
Meneja, timu ya Simba imewasili asubuhi ya leo na mpaka hivi sasa ninavyoongea na wewe ipo hotelini imepumzika. Dirisha dogo la usajili limefunguliwa. Unahisi ni eneo lipi hasa ambalo Simba wanatakiwa kulizingatia kufanyia maboresho ili kuhakikisha wanaendelea kupata matokeo?
Bahati mbaya sana, labda nikueleze ndugu mtangazaji, mimi binafsi ni mshabiki wa mpira sana, lakini sio mtaalamu sana wa wachezaji uwanjani. Kwa hiyo nitakachokishauri nitakuwa na shauri kitu ambacho sikielewi, kwa sababu wachezaji wale anayeweza kuwajua vizuri ni kocha. Kocha ndiye anajua timu yake imepwaya wapi, anatakiwa azibe wapi. Lakini sisi wengine hawa tutaongezea maneno mengi, wakati mwingine tunawapoteza. Yani sawa unampigia, unapiga miruzi mingi, mwisho unampoteza tembo. Umeshaelewa? Kwa hiyo tuwaache, mimi nafikiri hili tumwachie kocha tu yeye ajue, alafu na timu yake pale na kamati ya ufundi pale, ana benchi la ufundi liko hapo, wataangalia na uongozi wa Simba upo. Sasa tukianza sisi kuweka mambo mengine, halafu bahati nzuri tena nyingine au mbaya, hakuna wachezaji ninaowajua mimi wanao wazuri wenye kuweza kuambia amchukue fulani azibe namba fulani, siwajui.
Kuna Manzoki anaimbwa kama typical striker ambaye anahitajika Simba.
Sasa simjui na wala sijawahi kumuona, kwa hiyo siwezi kumsemea.
Alichezea Vipers meneja.
Sijawahi kuona.
Katimkia China huko. Saido pia umfahamu?
Saido namfahamu. Lakini sasa sijui, ni vizuri.
Vipi akiingia pale Simba yeye?
Ni vizuri kwa sababu ni mchezaji mzuri na timu si Simba ni timu nzuri na timu inataka wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni jambo jema. Kama watamchukua ni jambo jema.
Unaona anakwenda kuisaidia timu pindi atakapopata fursa hiyo ya kuingia katika dirisha hilo?
Kama mwalimu atakuwa ameona yeye ndio chaguo lake, naamini ataisaidia timu.
Tarehe 18 siku ya Jumapili, Geita Gold huku Simba.
Ndio.
Utasimama upande upi?
Mimi unajua, mimi kimsingi mimi ni mshabiki wa Azam. Timu yangu naishabikia mimi ni Azam Football Club, wazee wa kulambalamba wale.
Football Club
Mimi wale ndio nawashabikia sana kabisa.
wanachamazi.
Ile ndio timu naishabikia mimi. Mimi habari ya Yanga, habari ya Simba, habari ya ila sasa kwa sababu Geita ni timu yangu, ndio mwenyeji wa huu uwanja, siwezi kumtupa. Kwa sababu mtupaje mgeni wako amekuja kufanya kazi nyumbani kwako, amekuja kukuletea ugeni nyumbani, alafu unamtupa unamweka pembeni. Hivi inawezekana? Kwa hiyo ushabiki wangu wa kwanza mimi kwa siku ya Jumapili naishabikia Geita Gold. Lakini Simba pia akishinda nitafurahi kwa sababu naye ni timu nzuri inawakilisha nchi yangu.
Yaani nafasi ya kwanza kipaumbele umembariki Geita Gold.
Geita Gold ndio.
Unaombea aendeleze kile alichokifanya hapa hapa katika dimba hili la CCM Kirumba ambapo alitoa sare dhidi ya Simba.
Ikiwa hivyo ni jambo jema, lakini pia akishinda ni jambo jema. Lakini pia Simba naye akishinda ni jambo jema kwa sababu mpira ni matokeo matatu: kufungwa, Kufunga au kudraw, na kwa yeyote, sio lazima wewe mmoja.
Au kudraw.
Lakini mimi nimesema kipaumbele cha kwanza ni Geita, alafu baadaye Simba.
Pili,
Ndio.
Wawili kati ya watakaopata matokeo, wewe sawa, haina shida, au muombei njaa kwa sababu mwenzako yuko na wewe uko nafasi ya pili, yeye yuko nafasi ya tatu.
Safi tu, haina shida kwa sababu ndio.
Akishinda tu unashuka chini.
Sasa katika hilo kwa kweli ninaomba Geita ashinde, kwa sababu akishinda Geita maana yake sisi Azam tunaendelea tunakuwa pale tulipo, bado tunaendelea kuwa juu, Simba anaendelea kuwa nyuma yetu. Kwa hiyo mimi ushabiki wangu wa Geita Gold utakuwa uko sawa, wa Azam utakuwa uko sawa sawa.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Geita Gold.
Nataka ninawaomba wajitokeze sana, waje waishangilie timu ya Geita Gold, na mimi niko nyuma yao, nitawasapoti tushangilie ili Geita ashinde, ajizatiti, kwa sababu naamini Geita ni timu kutoka kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa tumekuwa na uhaba wa timu sasa, tumekuwa na Mbao imeshuka, Lions imeshuka, Biashara Mara imeshuka, kwa hiyo tumebaki na Kagera na Geita, si ndio? Kwa hiyo hiyo ndio timu za kanda ya Ziwa. Kwa hiyo lazima niwaombe watu wa Mwanza, tena kwa asilimia kubwa watu wa Mwanza waishabikie Geita Gold ili ibaki, kwa sababu kuendelea kubaki kwake Geita, sisi tutaendelea kupata burudani kanda ya Ziwa.
Lakini timu ambayo performance yake unaionaje mpaka hivi sasa?
Geita iko vizuri, iko vizuri, iko vizuri na inatoa ushindani wa kutosha.
Inaweza kutafuta nafasi ambayo imetafuta msimu ulioisha kwenda shirikisho?
Yaani katika hilo sina shaka. Sina shaka kwa sababu imecheza mechi nyingi hapa nimeona, na mechi zote ilizocheza hapa kwa asilimia kubwa imepata matokeo. Na unaiona jinsi gani ilivyo. Mechi ni timu nzuri.
Meneja, mimi nikushukuru sana na nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Asante.
Karibu tena.
Haya.